Yes, bana, mwaka 2025 ni mwaka ambao umeanza na matukio mbalimbali, lakini pia tumeona bana Defender ya shilingi za Kitanzania milioni 300 ambayo Harmonize ameweza kuinunua kwa ajili ya mpenzi wake ama ex girlfriend wake, sio mwingine ni Kajala Frida Masanja. You already know guys, na kabla siendelea, karibu sana in Cape Fim Online. Ndio ndugu yangu hapa anaitwa Jim Swati, the one and only cheese kutoka hapa Fim Online. Bana, tumeona this week baada ya jana juzi, kuna trend ambayo inaendelea pale Instagram hata TikTok, kuna gari ambayo imeandikwa Kajala tatu, gari aina ya Defender. Na ikumbukwe Harmonize alikuwa na gari ya Defender, na hii ni gari new mpya kabisa ambayo kwa watu wa karibu wanasema kwamba hivi Harmonize amenunua kwa ajili ya kumspoil ama kuweza kumconvince mpenzi wake wa zamani, si mwingine ambaye ni Kajala Frida.
Kajala, yeah.
Lakini sasa cha ajabu kupitia ile Insta story ya kwake Kajala, kuna kauli tata ambazo ameweza kuziposti na hizi zimewafanya baadhi ya mashabiki kuwa dilema kuamini kwamba je, Kajala kakubali kurudi kwa Mnyamwezi Harmonize ama bado amezidi kumgomea Harmonize. Kwa hiyo bado we don't know kwamba je, kipi ambacho kitaendelea. Ndugu yangu Dimswati, unahisi kwamba ni wakati sahihi wa Kajala kuweza kurudiana na Harmonize na penzi lao litakuwa na future, ama hata wakirudiana huenda wakaishia pia ku break up again?
Kwanza tunajua kabisa hawa ni watu ambao tayari kwa before nyuma walikuwa na mahusiano, lakini kuna mambo mengi yakatokea hapo kati, unaelewa bwana, ya kifamilia. Yes, kwamba Harmonize alikuwa akitaka kutoka na mtoto wa Kajala ambaye tunamfahamu kwa jina la Paula. For this time tayari ni ana mtoto ambaye amebahatika kuzaa na Mario. Ni kitu ambacho tuseme kurudiana. Kurudiana kwangu mimi nahisi ni kitu kigumu sana kutokana na nini? Nyuma kuna mtu ambaye anamshawishi yeye Kajala asirudiane na Harmonize, na huyu mtu mwenyewe sio atoki mbali, ni mtoto wake yeye mwenyewe Paula. Paula anasema kwamba kuna baadhi ya mahojiano aliyokufanyiwa kwamba hawezi kumsamehe Harmonize kwa kile kitu ambacho alichokuwa amemfanyia wakati yupo na mahusiano na mama yake. Kwa hiyo huenda ni kweli mama yake yeye Kajala anatamani kurudi kwa Harmonize, ila mtoto wake hataki. Nikukumbushe nyuma wakati yeye Kajala na mtoto wake Paula walikuwa pale kwenye michuano ya Samia Cup. Yes, na Harmonize yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo. Kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea pale ni baada ya Juma Lokole kutaka Harmonize anyanyuke pale aende kukaa kwa Kajala ili wakumbatiane wapige story. Yes, ni kitu fulani ambacho kilikuwa ni kigumu kwa sababu yeye mwenyewe pale Harmonize alikuwa anamuona kwamba kuna Paula ambaye alikuwa akimkata jicho vibaya sana Juma Lokole kwa kile kitu ambacho alikuwa anakitaka kukifanya pale, licha kwamba Juma Lokole alifanikiwa, Harmonize alitoka pale akaenda kukaa, akaenda kumkumbatia yeye Kajala, licha ya Kajala ambaye alikuwa anaonekana kama hayuko happy kwa ile moment ambayo alikuwa anaendelea pale, lakini pia ukimtazama hata Paula alikuwa azimikii zile pigo ambazo Juma Lokole alizokuwa akizileta pale. Kwa hiyo tuseme kweli Harmonize ana lengo la kumrudisha tena mke wake ama ex wake, mpenzi wake wa zamani, bibie Kajala, lakini kuna watu nyuma hawataki ile kutokea, umeelewa? Akiwemo ni mtoto wake mwenyewe, umeelewa bwana? Na hata pia hata mwenyewe Kajala alisikika akisema kwamba hawezi kumsamehe Harmonize kwa kile kitu ambacho alikuwa anataka akifanya, kwamba anataka kwake yeye, lakini pia kwa mtoto wake Paul. So ni kitu kigumu licha ya hichi ambacho kinachoendelea kwenye mtandao, watu wengi wanabaki midomo wazi. Sisi tunasubiri kipi kinachoenda kutokea. Hakuna kitu kinachoshindikana.
Yes, nizungumze tu kwa upande wa mashabiki ambao wanaangalia ama kufuatilizia kupitia Fim Online ni kwamba Harmonize ameamua kununua Defender ya shilingi za Kitanzania milioni 300. Kwa hiyo ni bima by the way. Magari wanatembelea kina Zari the Boss Lady pale nchini South Africa.
Yeah, volume car. Yeah.
Mademu ambao wanaushawishi ama watu ambao wenye pesa ndio wanatembelea gari kama hizi za milioni 300.
Kabisa kabisa.
Na ikumbuka alishawahi kununulia Range. Waliachana lakini akaja akanunulia Kajala tu wakarudiana, lakini this time around tumeona kwamba amenunua bima nyingine, gari ya kifahari aina ya Defender.
Yeah. Defender ile.
Na ukiachana na hapo, bado ukiangalia katika akaunti nyingi za Harmonize anazidi kumposti Kajala Frida Masanja na ana beg for apologize akiona kwamba kweli alifanya kitu ambacho ni kosa, na ameshawahi kukiri kwamba alifanya kosa, na hii inaonyesha kwamba Harmonize na Kajala wako peace, na pia alishawahi kuzungumza anakwenda kwa mzee Masanja na kila kitu kiko set up already kwamba wako poa, kuna peace ambayo ipo kati ya Harmonize na Kajala. Kwa hiyo tuna expect huenda kwamba this time around Kajala na hesitate Ana sita sita kwamba kufunguka moja kwa moja kwamba tayari kasharudiana na Harmonize, lakini kwa habari za chini ama watu wetu wa karibu kabisa, maspy na maexpert mbalimbali wanasema kwamba tayari Kajala Frida huenda muda wowote atakubali hizi mbwembwe za Harmonize, kwa sababu wanawake bwana, they don't care about us, kwamba wao hajali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inawezekana kwamba kapata aibu kwa muda huu, lakini kupata ndinga ya milioni 300 zeni baadaye wame break up, wameachana, kauza gari yake, kafanya maisha yake, kwa sababu wengi wa celebrity wetu ukiachana na uhalisia wa maisha yao mtandaoni, wengine wanadanga yani katika maisha yao kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anapokuja anaweka mezani milioni 300, my brother, it's not easy kwamba kwa mtu kuweza kureject, kwamba kukataa kiasi cha pesa.
Yeah.
Kwa hiyo let's wait and see tuone kwamba hizi drama ambazo zinaendelea kati ya Harmonize na Kajala Frida kwamba kipi ambacho kitatokea.
Yeah.
Niseme tu kwamba nilikuwa na mwanangu hapa anaitwa Dim Swati, the one and only, na nyuma ya kamera Jamichi Shio katika Fim Online.
Yeah. Yeah, man. Yeah.
Bye.